Wako rafiki zangu wengi sana ambao kimsingi huwa ni wanaongoza kupromise kuoa, akiwemo na Diamond. Wana ahidi tu kuoa kuoa kuoa. Sasa nataka tujipange, inawezekana siku moja wale wote wanaoenda mahakamani na wakapata haki yao.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda Jumanne hii alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na ameweza kuzungumza vitu vingi sana ikiwepo masuala ya SADC, kwa sababu unafahamu tena mikutano ya SADC ishamalizika hapa nchini ambayo ilikuwa inaendelea kwa siku kadhaa, na amezungumza vile vile mchakato wake ule ambao alikuwa anauzungumzia kipindi kile kuuanzisha wa kuwasajili wanaume wote ambao wamekwisha oa, si ndio bwana, kwa lengo tu la kupunguza wanawake ambao wanaahidiwa kuoa na mwisho wa siku hawaolewi. Lakini mbaya zaidi anasema kwamba wanawake hawa wanachezewa, kwa maana ya kwamba wengine wanazalishwa watoto alafu mwisho wa siku wanakuja wanatelekezwa, na hivyo hii inawaulia soko la kupata wanaume wengine wanaoweza kuwaoa, kwa sababu mwanamke akishazaa inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume mwingine kuweza kumuoa. Unajua ukizaa afu ukaachika, mwanaume mwingine ambaye yani sio wote watakubali kukuoa tayari wakati huo una mtoto, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inawakuta wanawake, na yeye ameliona hilo hapa Dar es Salaam na ameamua kuwasaidia wanawake. Sasa kupitia mkutano huu ameweza kuzungumza mengi sana, na moja amemlenga Diamond Platnumz kama mfano. Amesema kuna watu ambao ni marafiki zangu ama watu wangu wa karibu nao wanafanya mambo kama haya, akiwepo Diamond Platnumz ambaye yeye vile vile ana wanawake ambao ameshazaa nao, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuwaoa. Na kuna sehemu anaongeza anasema pengine siku nyingine wanaweza katokea wanawake hawa kuja kudai haki zao, kwa sababu kisheria wana haki ya kufanya hivyo. Sasa msikilize hapa akiwa anazungumza. Well, sasa Makonda ameweza kumtolea mfano hapo Diamond kama ni miongoni mwa watu wake wa karibu. Nadhani vile vile hata Majizo ni miongoni mwa watu ambao aliwazungumzia kipindi kile. Nakumbuka kipindi kile tumeenda pale Tanganyika Packers na tuliweka hapa ile story, alisema kwamba Majizo mwaka huu usipooa na kufunga. Na kweli mwaka umeisha Majizo hakuweza kuoa, yuko tu na Lulu. Ingawa Majizo yeye bado hajamzalisha mtoto Lulu, unaelewa zile. Kwa amemtolea mfano Diamond ingawa amemwacha Majizo, nadhani Majizo vile vile ni mtu wake wa karibu. Kwa kama ingetokea naye Majizo kamzalisha Lulu na akamwacha Lulu, ana haki ya kwenda kumshtaki Majizo.
Mkuu wa mkoa bwana, nimependa sana. Ai bwana, sasa hapa wale vidume wanakwenda kubanwa kwa sababu yeye amezungumzia issue ya wanaume kutoa ahadi kwa wanawake mara nyingi alafu wanawaacha. So bwana Chibu pia anasema ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa ahadi alafu na kuwaacha nini wanawake bila kuwaoa. So amesema kwamba yani kuna sheria ambayo kama labda wewe mwanaume uko na mchumba wako kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5, umemwahidi ahangaike na kusubiria wewe muda wote uje kufanyaje, uje kumuoa. Yeye mawazo yake yote anajua kwamba Esco au Chris ndio mume wangu. Umeona, ametulia na kusubiria wewe. Mwisho wa siku unakuja kumwacha na kuoa mke mwingine. Kisheria, mkuu wa mkoa anasema mwanamke huyu anaweza kushtaki kwamba umempotezea muda, vitu vingi hujamfanyia haki. So amesema kwamba zipo sheria ambazo mwanamke huyu ambaye umemweka miaka 4, miaka 3 mpaka 5 katika uchumba, alafu mwisho wa siku unamuacha, unaoa mke mwingine, yani mwanamke mwingine. Huyu mwanamke anaweza kwenda mahakamani na kushtaki. Sheria zipo kabisa. Sasa muda wa kubana umefika ndugu yangu, eh?
Sasa hapa kwa maana kwa alivyomtolea mfano Diamond, unajua Diamond tayari ana Hamisa, amempa mtoto, ana Zari the Boss Lady kampa watoto wawili, ana Tanasha ambaye sasa hivi anatarajia naye kujifungua mtoto mwingine wa kiume. Sasa unaweza kaona ni chain ndefu sana. Sasa yeye anasema kwa sababu mwishoni hapa anasema inaweza ikatokea siku wanawake hawa wakaamua tu kufuata haki zao kisheria wakaja kukushtaki. Unajua zile, kwa sababu umewapotezea muda wao, umewaharibia soko. Unaona sasa sijui lolote lile linaweza likawa na Makonda kama mwenyewe alivyokuwa anaongea hapa. Kwa ina maana mtu kama Zari, though sidhani kama anaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini sheria inamruhusu pengine kufanya hivyo, kwenda mahakamani kumshtaki kwa sababu Diamond wanasema kwamba amemharibia soko, yani mwanaume mwingine ni ngumu sana kumuoa, ingawa Zari ashaolewa kwa mujibu wa yeye anavyozungumza, lakini ingekuwa hajaolewa pengine ingekuwa na haki ya kuja kumshtaki Diamond kwa kumpotezea muda. Lakini vile vile Hamisa Mobetto na Tanasha naye.
Yeah, kabisa.
Sasa hapa kweli Chibu, hapa kwa Tanasha inabidi uoe mzee baba, sababu hapa tena
Sheria ndo kama vile tena imeamshwa yani.
sheria inakuwa kama msumeno. Hapa kwa Tanasha inabidi uoe kwa sababu Wakenya wataandamana huko.
Mambo yamekuwa ya moto.
Wakenya bwana hawatakuelewa. Nakumbuka kuna mmoja ya watangazaji kutoka Kenya anaitwa Jalango yule, aliongea kwamba Diamond ukimwacha Tanasha tutakuja Tanzania, tutaandamana mpaka Tanzania, unajua hizo. So tunatumaini pengine anaweza kumuoa, lakini kwa dini yake ya Kiislamu si anaruhusiwa bwana kuoa hata wake wanne.
Kwa hata kama ikitokea labda Hamisa akaamua kwenda kumshtaki, si anakubali tu mimi nakuoa.
Yeah, kuoa sio shida.
Alafu kwa sababu unaweza kumuoa tu, si umemuoa tu fresh, maisha yanaendelea, si Muislamu bwana anaoa hata wake wanne watano. Anyways, I'm just saying man.
Na mkuu wa mkoa amesema kuoa sio shida. Yaani issue ni kwamba wewe hata kuoa wanne hawaingilii imani ya mtu, unaruhusiwa kabisa kwa sababu ni inaruhusiwa kiimani kuoa wanawake wanne. Lakini kama wewe mwanamke wewe umemwahidi, alafu mwisho wa siku umeandaa maandalizi, amejipanga, alafu unampiga chini, anakushtaki. Na si tu wanawake kushtaki, lakini pia amezungumzia kwamba labda mimi hapa au ndugu yangu hapa labda yuko na mwanamke wake, alafu kampa zawadi labda IST, umeona labda hizo Verosa sijui nini, gari za gharama, kamgharamikia hivyo, alafu mwisho wa siku mwanamke anamuacha anakwenda kwa mwanaume mwingine. Mwanaume huyu anaweza akadai mali zake mahakamani, anakwenda mahakamani, bwana huyu mwanamke nimempa gari, umeona hivi na hivi, so ameniacha, naomba mali zangu zirudi. Au kuna wanaume ambao walisomesha labda wachumba zao kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu, alafu mwisho wa siku huyu mwanamke anakuja anaolewa na mtu mwingine. Huyu mwanaume aliyeachwa huyu anao uwezo kwenda mahakamani na kushtaki kwamba bwana huyu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe sheria zipo. Leo mkuu wa mkoa ametuweka wazi. So ndugu yangu bwana, kama ikitokea siku kuna mtu bwana wewe umemhudumia, umegharamika, afa akupiga chini, wewe usipate shida, nenda mahakamani tu.
Na ameongeza hapo mahakamani ni swala la mwaka mmoja tu, unakuwa haki yako ushaipata, kwa maana ya kwamba kama ulihonga ama ulitoa zawadi, unajua kuhonga na kutoa zawadi ni vitu viwili tofauti. Kama ulitoa zawadi ukampa mpenzi wako zawadi, whether nyumba, gari kama ulivyosema, na ikatokea labda mmeachana, kila mtu ka move on, kachukua maisha yake, akaolewa ama kaoa sehemu nyingine, basi wewe mtoaji wa zawadi una haki ya kwenda kumshtaki mahakamani na kesi yako ni ndani ya mwaka mmoja tu inakuwa ishapatiwa ufumbuzi kisheria. Inatakiwa hivyo ndani ya mwaka mmoja mahakama iwe ishamaliza kila kitu na umepata haki yako. Ina maana kufungua mashtaka na haki yako kukamilika ni ndani ya mwaka mmoja tu, so sio muda mrefu. Kwa kama kuna watu walihonga ama walitoa, tuseme tu sio walihonga, walitoa zawadi za magari na nini, haki zenu zipo bwana, nendeni mkafuatilie kama mnaona kuna haja ya kudai hivyo vitu. Lakini kuna lingine kubwa ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi ambao watu wanawasomesha watu. Kwa mfano, mtoto wa kiume unamsomesha mtoto wa kike, ama mtoto wa kike unamsomesha mtoto wa kiume. Mwisho wa siku anakuja kugeuka huko mbele, kwa sababu unakuta labda ulikuwa unamgharamikia kuanzia labda level ya secondary, high school, ada na nini, ukampeleka mpaka chuo. Ziko hizo kesi nyingi sana, mimi mwenyewe nimekutana nazo, ya watu ambao wamewasomesha wapenzi wao, lakini mwisho wa siku wapenzi wao baada ya kuja kumaliza huko wameshapata elimu, wanawageuka, wanaolewa na ama kuoa wanawake wengine ama wanaume wengine. Imekuwa ni issue kubwa sana ambayo watu wengi inawatesa sana kutokea hapa Tanzania. Na nadhani hata hapa ninavyoongea SNS kuna watu wengine inawezekana wako tayari washakumbana na hizo cases, ama wengine tayari ni wahanga wa hayo matatizo, unaelewa, wameshakutana na hayo matatizo moja kwa moja yamewagusa. So hili nalo vile vile una haki ya kwenda kushtaki na kudai haki yako. Sasa sijajua kwa mfano kama mtu umemsomesha utaenda kudai tu gharama, kwa sababu elimu bwana ukimpa mtu ni ujuzi. Hata akikupa hizo, hata sema umetumia labda milioni 10 kumsomesha, ndio ushampa elimu. Kwa hiyo ina maana itakuwaje sasa? Mwisho wa siku mtakuwa mnashare pesa ya mshahara au inakuwaje? Sijajua kimahakama inatakiwa iwaje, lakini unaweza kuona ni kesi ambayo inakuwa ni nzito sana, kwa sababu mtaji wa elimu ni mtaji mkubwa sana ambao mtu huyu hawezi kupoteza kile kitu mpaka labda itokee amefariki. Lakini akiendelea kuwa mzima, basi elimu yake ipo kichwani na ataendelea kuitumia mpaka anazeeka nayo au anakufa nayo.
Na mkuu wa mkoa amesema kwamba hii itakuwa ni mada, itabidi wakae na watu na wadau, wananchi wazungumze kama wakiona ni sawa, kwa sababu unajua inawezekana ana wazo, umeona hilo la labda kusajili ndoa vitu kama hivyo, kama wakiona ni sawa lipite, lakini wakiona halifai, mwisho wa siku wasiulize kwa nini mtaani kunaongezeka labda wakabaji, unajua zile labda mtaani wale watu ambao labda hawana makazi, umeona zile hivyo. Yani kwa amesema kama mkiona inafaa wa discuss, alafu issue ipite kabisa, ipitishwe na mambo haya yaweze kufanywa kazi. Lakini wakiona kama haifai wasije kuuliza mbona bwana hivi nyumba zinavunjika, mtaani sijui ni nini, mambo yako ovyo, vibaka wengi, umeona watu hawana makazi, watoto wameachwa, wametelekezwa. Kwa hiyo wasije wakauliza. Sio ndio lengo la mkuu wa mkoa pengine kupunguza labda hizo kidogo, labda nyumba kuvunjika, unajua zile mtaani hao wakabaji na vitu kama hivyo. Ndio lengo lake kubwa sana mkuu wa mkoa kupunguza. So wananchi wenyewe wakiamua kuona mheshimiwa anafaa, basi inapita sheria. Ndugu yangu, ukioa hapo unasajiliwa, unakuwa katika usajili.
Haina shida sasa, sisi kwani tuna shida gani? Unajua ukiwa unajiamini huna tatizo.
Yeah.
Nikioa basi nitakubali kusajiliwa, nitasema nini tena, au sio bana? Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Hata ile zawadi aliyopewa mtu kwenye mahusiano ukaidai mahakamani na ukalipwa. Kwa hiyo kama kuna mtu alihonga ST halafu akaenda kwa ajili ya niaba ya kumuoa yule mtu, yule mtu akaingia mitini, ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaidai ST yake ikarudi. Na sheria imeweka wazi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hiyo kesi lazima ishafunguliwa na imepatiwa majibu.